Mtu mwenye ako na passport copy ya huyo msichana akuje anifugie ibada huko Nairobi. Hakuna pahali mimi naenda. Nowhere. I'm going to stay here. I'm going to wait. Mtu akuje na passport copy ya huyo msichana na hakuna pahali mimi naenda. Na saa hizi si ningekuwa nimebebwa na DCI. Kama ningekuwa najua mambo ya kuuza uga, singekuwa hapa na nyinyi nikiwabembeleza mwende Saudi Arabia mkakue shagara. Na vile kazi ya ushagara ni gumu. Singekuwa hapa. Ah. Mimi nijue mambo ya kuuza uga hizo kilo zote. Nijue mimi Lilian. Alafu nikae hapa niwaambie, ho, kujeni mfanye interview mwende Gataro, kujeni mfanye interview mwende Dubai. Ningekuwa hapa. Oh, niĩ ndingĩtĩkĩra gũkorwo haha. Ingĩkorwo na mabesa maingĩ mũno. Kama najua ma politicians mimi naweza kuwa hapa. Niĩ ingĩkorwo haha ngĩmwĩra ũkai mũthi mawĩra andũ matarĩ mawĩra. He, mtu akijua vile kunaendwa akuje anipatie uhondo. Twende pamoja. Hata mimi nataka kutajirika. Kwani mnaniacha nje? Mundu anjĩra ũrĩa mbathi ihaicagwo igathiĩ twara mũndũ na kũu Ethiopia. Agathiĩ na kũu Vietnam, Vietnams. Mũke mũnjĩre, no niĩ hatikũ ndĩrathiĩ. Ah, niĩ ndĩ mũndũ Ngai. Sasa unakaa hivyo chini pahali ulipo, unachukua microphone na simu yako smartphone. Lilian wa Imara Solution, Lilian wa Imara Solution. Unaongelelea nani wewe? You are talking about who? Do you know who I am? I am a single mother of 2, 3 children. I am not married. I have no one to take care of me apart from me taking care of me. Na mimi siwezi funga kibanda yangu juu ya mtu. Mtu akuje afunge kibanda yangu na evidence. Kama una evidence, shut your balls and close them between your legs. Acha kuniambia kitu yenye haina evidence hapo. Mimi sinanga hiyo mambo ya kuogopa mambo yenye sijafanya. Sasa juu najua mtu akienda Saudi Arabia anapelekagwa na mtu ako na agency, hiyo ni kitu inafaa kufanya niogope. Mlikuwa mna expect nilie, he? Mimi ninalia kwa nini? Mimi nililia bwana yangu alipokufa, nikalia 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 miaka 4. Nikilia ni kama atafufuka. Sasa nikajua hawezi fufuka, nikajua ni mimi na nyinyi kufa kuzikana. Guti mundu uratiga uria ungi. Na maid lazima waende kazi Saudi Arabia. Maid lazima waende kazi Saudi Arabia vile mimi nilienda Saudi Arabia. Waende wafanye kazi. Kama uko na passport kuja nikupeleke Saudi Arabia, uende ukajisaidie. Wakwenda Vietnam waende akajisaidie pia. Hiyo zote ni njia za kwenda kujisaidia. Lakini mimi napelekanaga Saudi, huko ndiko tunajua. Sijajua huko kwingine. Huko kwingine sijakujua. Ningekuwa na laini ya kuwapeleka huko, ningekuwa nimepeleka wawili watatu watupatie testimony. Ni vile sijui hizo njia vizuri. Hizo njia I think zinatakaga watu ambao wamenyamaza. Mtu ako na mdomo kubwa kubwa kama hii yangu hawezi peleka watu huko. Si mimi naweza shutiwa mdomo iishe. Hey, acha tu nipeleke watu Saudi. Na kitu ya pili, nataka kuwawarn, na wawarn, na wawarn, na wawarn. Mwache kusema si yuko. Mimi ninaenda kwa ofisi kila siku. Na mtu akinihitaji akuje anitafute hapo. Useme trust, useme ho ho, shame on you. Kwenda huko. Kuna kazi ingine mumenipea. Mtu akuja na audacity ya kuniambia Lilian, tunataka uache hii kazi ya kupeleka watu Saudi Arabia, wasichana wetu, tukupee hii. Ukuje unipatie hapo mdomo yenye haishi. Mulipea Nyako mdomo, mkamwambia vile mnampenda. Saa hizi anaishi kwa children home. Mama mwenye alikuwa na kazi yake ya udereva, saa hizi anaishi children's home, ana rent. Mkae chini kwanza mjue vile Nyako atasaidika, mpenzi wenyu.
Ulinipata nikiwa na pesa, nikakununulia passport bure na nikakufanyia hizo vitu zingine zote. Tafuta pesa ya chakula, na kama una pesa ya chakula, ingia huko ndani uombe maji ya kula, ufunge siku 7, hautakufa. Hii Kenya inataka maombi, tunataka kuombea president. Na ananiambia please, na mimi nakunywa maji. Acha hata nifunge hizi vitabu, sitaki kuongea tena.
So guys, mumemsikiza Lilian wa Imara Solution ndio huwa anaongea hapo. We, kuna watu wenye wanakuanga na nguvu. Nakwambia huyu mwanamke si ako na nguvu. Mnasikia the energy. The energy yenye ako nayo. Anasema hey, Mumwambie hiyo kuomoka, hata yeye anataka kuomoka. Anataka kujua kuuza hiyo unga, hiyo unga ilikuwa na Nduta. Hata yeye aomoke. So guys, mnasikia yeye amesema yeye haku process visa ya Nduta, but guys, who knows, who knows. So kitu yenye tutafanya, tutagoja. Nilisikia ikisemekana kuwa Nduta ili hali hakujulikani vizuri ama Nduta yuko hai ama aliuliwa, kwa alikuwa auliwe Monday, anyongwe Monday ama kunaenda aje. But pia inasemekana kuwa ati leo that saa 3:30 Kenya time ati Nduta atapewa ruhusa kutoka kule Vietnam aongeleshe wa Kenya na awaambie everything yenye ili happen on that time yenye alitravel kutoka sasa hapa Kenya mpaka Vietnam. So inasemekana we have to wait until leo saa 3 ya usiku na nusu. So guys, acha tugoje na hoping for the best. Mimi kitu yenye naomba, huyu ni mtoto tu kama mtoto mwingine, na guys, mimi nasemanga okay, wewe unaweza kuwa umefanya hatia, okay, na hata unaweza kuwa ulijua ukifanya ile hatia, okay, na wewe mwenyewe hata sometimes unaweza fika mahali useme like I don't care, hata kama ni kukufa I don't care. But on the other side, kumbuka kuna wazazi, kumbuka kuna watoto wenye wako pale na wanategemea, wanakutegemea ama wanataka kwa maisha wanakutaka kwa maisha yao. Guys, sijui kama uwahi kuwa in a position or like mimi, I lost my mom when I was very very young. Nilikuwa form 3. And guys, mimi ombi moja nilikuwa na niliambia Mungu, nikamwambia Mungu, yani ningependa tu mamangu akae, angekaa tu hai. Hata kama atakaa hapa akiwa kiwete, nikuwe tu namuona. Hiyo tu nikuwe tu na feel her presence, okay? Lakini si, yani si ati nikuwe sitawahi muona milele. So imagine familia ya Nduta wanamuomba, wanaomba Mungu na pia wanaomba serikali ya Vietnam wamwachilie tu mtoto wao arudi nyumbani. Maybe Nduta for herself, unajua kuna mahali inafikanga we mwenyewe unakuwa like I don't care, hata kama nitakufa I don't care, cause unajua si kila mtu atakufa, but behind the scene kuna watu wengine wenye wanakupenda, na nasemanga the moment umekufa we mwenyewe you don't, yani ile kukufa, yani we ukikufa ni hiyo mambo yako imeisha pale. That's what I believe. Story yako, stress zenye ulikuwa nazo, like saizi Nduta stress zenye ako nazo za makesi and whatever, kama angekufa hizo zote yeye mwenyewe hata zikumbuka. But just remember those people wenye wataachwa, mamake, babake, sister zake, Wale watu wa karibu sana na yeye wenye like unajua kuna wale watu wenye si sisters zetu ama brothers zetu, but tuko na wao na ukaribu, the feeling watasikia, the uchungu yenye watasikia. So me for me, kitu yenye naomba tu Mungu asaidie, na kama Nduta anaweza sema ni nani walimtuma, wale watu washikwe wapelekwe Vietnam na Nduta arudishwe nyumbani, cause lazima kuna watu walikuwa behind it. Yani Nduta hakuwa tu peke yake, eh? Na venye inasemekana, venye tu Sonko alisema jana, ni rahisi ikue Nduta hakujua alitumwa na madawa. It's very very, you know guys, nasikia kulala hata. Nduta ni rahisi ikuwe ni kutumwa alitumwa. Unajua kwa nini? Juu hakuna mtu mwenye atatoka hapa aende all the way to Vietnam akijua amebeba madawa za kulevya. It's, yani guys, I don't think. Alafu pia kuna huyu nani huyu ni anaitwa ni Mkamerun ama ni wapi? Anasema kuwa Nduta alikuwa ameshikwa mara ingine akiwa na hizo mihadarati, hizo madawa za kulevya kule Ghana. Imagine mtu wa kutoka huko mbali, inakuwa ni story imetrend aje? Ai, hii story basi nayo imetrend sana. Imagine, Someone from Cameroon Anaongea anasema kuwa Nduta alikuwa ameshikwa tena, ati alimpata kwa prison kule Ghana, ati it's not the first time. Yani watu wako na maneno hii dunia. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, that is the Lilian, so called Lilian wa Imar Solution. Watu wengi sana, especially watu wenye wako Gulf ama watu wenye wamekuwa wakitaka kutravel Gulf, najua tu wanamjua na wanamfahamu zaidi. Because we, sitaki kuongea sana watu waseme namharibia kampuni yake. Si ati, mtu mwenye amekuwa akifanya kitu poa hatuwezi sema amefanya kitu mbaya. Hata kama amefanya kitu mbaya, we'll still say ni mtu mzuri na tunamjua kwa uzuri wake. So tungesema maybe it was a mistake. But mtu kama Lilian, my friend, Lilian ameanikwa, enda Google mtafute. Ule mwanamke ameanikwa sana, kwa kukoni wa Kenya. Ha? Makazi nini and whatever, kuachilia Wakenya wanateseka kule Saudi Arabia. Ameanikwa sana. So guys, cheni tumuache, ukweli tutakuja kujulikana. I wish tu tutakuja aseme ukweli na tutajua who took her in there. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana and I'll see you in the next video. Ni asubuhi na nasikia kulala guys. Nawapenda sana, bye bye, take care.